Niaba ya familia nzima ya Mngereza. Mngereza ni baba yetu marehemu. Tunaye mama yetu Rafiki Mngereza mwenye miaka 98 sasa yupo pamoja nasi. Mngereza tuko familia ya watoto 13, wa 4 wametangulia na huyu ni watano. Mama anashuhudia raha aliyokuwa nayo, anapimanisha raha aliyokuwa nayo wakati wa kuwapata watoto. Sasa hivi anashuhudia maumivu anayopata kwa kupotewa na watoto wake mmoja baada ya mwingine. Lakini namwombea kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu amtie nguvu katika vipindi anavyovipitia. Nikiwa watatu wa mtoto watatu kwa familia ya mzee Mngereza, niko na kaka yangu mkubwa, na kwa heshima kubwa ambayo familia imenipatia wakaona ni vyema niwe mwenyekiti wa familia, si kwa Mngereza tu, ila kwa baba wengine wawili ambao nao wametangulia mbele za haki. Ninapoona watu wengi, wakati tu nimeingia nimezunguka na watu wakazidi kuingia, ni ishara kubwa ya kuona ni jinsi gani marehemu Godfrey ametupatia heshima katika Tanzania hii kwa ujumla. Ninaposikia sifa anazopewa, inanipa faraja kuona jinsi gani tumepungukiwa na mtu muhimu, si kwa familia ya Mngereza tu, bali kwa taifa zima, na hasa katika kitengo cha sanaa. Nisingependa kuzungumza sana, ila tu nitoe shukrani kwa watu wote ambao mmefika. Ndani yake kuna viongozi wa serikali, ndani yetu wako watu binafsi, kuna wasanii, kuna waandishi wa habari na nyanja nyingi sana zimewakilishwa hapa. Niwape salamu kwa niaba ya familia kwa kupungukiwa na mtu huyu. Na zaidi ya yote, mmetoa muda ambao ni wa thamani, mmegusa mifuko yenu, mmefanya lililo lolote lile ambalo mliona ni jema, kumtunza, kumlea na hatimaye kushiriki kikamilifu katika hatua ya kwenda kupumzisha mwili wake akingojea parapanda ya mwisho. Ninapata changamoto kubwa. Mara nyingi misiba inapotokea tunapata sifa nyingi. Natamani nipate mtu mmoja ambaye atakuja kuninong'eneza ubaya wa mdogo wetu ili tupate funzo kwamba katika maisha yake yote ni kweli alikuwa mwema tu. Nataka mtu mmoja, kama atatokea, tutapata fundisho fulani. Lakini kwa jumla ya mambo yote, niwatakia amani ya Bwana na nyanja zote, sehemu zote ambazo wamegusa huduma mbalimbali. Siwezi kuzitaja, lakini nitaje tu kwa upendeleo sehemu moja ambayo ni Arafa Hospital. Dr. Emmanuel, mkewe na staff. Katika kipindi hiki cha mwisho, pamoja na kwamba waliendelea kumtibu na kumhudumia mara nyingi anapopata mafua, anapopata sijui nini tatizo, daktari wake ambao walikuwa wanamhudumia ni Dr. Emmanuel Arafa ambaye yuko pale Mombasa kuelekea Ukonga, na wanafanya jambo kubwa, na walifanya jambo kubwa kuona kwamba afya yake inatengamaa. Na alipotoka hapa kwenda Dodoma kikazi akiwa na masirinji mkononi, bado waliamua kumtuma daktari wao ambatane naye. Ni upendo wa namna gani? Si hilo tu, wamefanya mengi katika huduma hii, na si yeye tu aliyofanya hilo. Nilitaka tu ni point kitu hicho. Wengi mmefanya kwa nguvu zenu ili Angalau Geoffrey aishi. Lakini kwa sababu Bwana amependa, nina imani kwamba wakati wake ndio ulivyokuwa amehesabiwa na faili yake imefungwa. Sasa tujitathmini. Kwa maneno haya machache, nashukuru wote na nawatakia neema na amani ya Bwana iendelee kutawala maisha yetu yote. Bwana ametoa, ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.